Mambo vipi mwanafamilia wa Together Online, ni wakati tena mkutano pa zote za trend kwa mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja. Kajala pamoja na Wema Sepetu, naweza kusema kwamba ni watu ambao walikuwa ni marafiki sana. Yaani ni watu ambao walikuwa ni marafiki kuwahi kutokea. Walikuwa wanapendana sana, walikuwa ni marafiki wa kutosha. Yaani ule urafiki kindakindaki. Hakuna mwanamke au star wa kibongobongo ambaye alikuwa ni rafiki wa Wema Sepetu kama Kajala Masanja. Umeona ikafika mpaka hatua Kajala akapelekwa gerezani, Wema Sepetu akapambana akamtoa, vitu kama vile. Kwa mambo yalikuwa ni mengi sana kwa kweli, kipindi hicho walikuwa wanapendana sana. Lakini inasemekana urafiki wao ulikuja stori za ndani wanadai kwamba urafiki ulikufa ni kwa sababu tu inasemekana, lakini inasemekana Kajala alimzunguka Wema Sepetu akawa amemchukulia danga lake ambalo alikuwa anamwezesha Wema kuishi mjini. Kajala akawa amepita nalo. Wema Sepetu akasema kwamba sitokuja kumsamehe huyu mwanamke abadan, lakini baadaye walikuja kusameheana kipindi kile cha kampeni, mama zungumza na mwanao, vitu kama hivyo, kampeni zile ambazo zilikuwa kipindi cha kampeni 2000 na ilikuwa 2010, 2020, kina Steve Nyerere waliweza kuplay part kubwa sana, wakahakikisha Wema Sepetu na Kajala wanapatana, licha kuwa Wema Sepetu alikuwa ameshaweka kiapo kwamba hatakuja kumsamehe mwanadada Kajala Masanja abadani, katu hatakuja kumsamehe maisha yake yote mpaka anaingia kaburini, hatomsamehe. Lakini ndio hivyo, alikuja akamsamehe, lakini ushikaji haukuwa kama ulivyokuwa mwanzoni. Licha kuwa alisameheana, maisha yakaendelea, lakini ushikaji ule ulikuwa haupo. Sasa kuna picha moja ambayo siku ya jana Kajala aliweza kupost kwenye page yake ya Instagram. Huku ukiangalia huku mgongoni kuna tattoo ya mwanadada Wema Sepetu. Kwa hiyo Kajala atafuta tattoo zote, atafanya kila kitu chote, lakini hawezi kufuta tattoo ya Wema Sepetu ambayo alimwandikaga, alichora akaandika jina la Wema Sepetu mgongoni, aliandika jina la Wema. Ni kitu ambacho ni kipindi kile wanapendana, Wema Sepetu akawa anamtendea Wema kweli kweli kama jina lake, akawa anamsaidia mambo mengi, akabidi amchore tattoo kumkumbuka kama vile wewe ni hakika hakika wewe ni rafiki yangu kweli kweli, wewe ni rafiki ni wa thamani sana, nitakupenda maisha yangu yote. Kajala ashakuwa na kina Harmonize, akachora tattoo, akachora Rajabu ala kwenye shingo, lakini alifuta. Wamerudiana tena kwa manake, lakini licha kuwa yule alikuwa ni mpenzi wake Harmonize, tattoo yake ilifutwa. Lakini hapa ambaye alikuwa ni rafiki yake bado anamkumbuka kama mwanamke pekee ambaye alikuwa anampenda, licha kuwa sasa hivi ukaribu haupo kama zamani, ila bado huenda wakawa na ushikaji, lakini si ule kama ulivyokuwa mwanzoni. Sasa watu wameweza kushangaa baada ya kuona Kajala Masanja ile tattoo ya jina la Wema Sepetu bado iko mgongoni. Huyu hapa akasema kwamba Kajala mpaka leo hajafuta jina la Wema Sepetu mgongoni kwake. Kajala mpaka leo bado hajafuta jina la Wema Sepetu mgongoni kwake. Wanasema kwamba akashindwa kumchora jeshi aliyempa range. Kweli life is so fair. Kwa kweli maisha sio fair. Ameshindwa kumchora Konde Boy ambaye amempatia range, anaenda kumchora Wema Sepetu. Wema Sepetu amemfanyia vitu vingi sana, ndio maana aliamua kumchora. Ndio maana aliamua kumchora. Wewe anasema kwamba hivi unajua alifanyiwa nini na Wema Sepetu? Au wewe Insta umeanza tumia mwaka jana? Yaani Wema Sepetu ni kama vile mamake. Wasema hajui huyo kwanza, hiyo tattoo kaichora muda sana. Yaani hiyo tattoo inakaribia miaka 8. Wema akamtoa jela na faini ya jela akamlipia. Mbona asimchole? Kwa sababu alimtendea wema mkubwa sana. Wasema alichofanyaga Wema sidhani kama hiyo range angeipata huko walipotakiwa kuwepo, kwa sababu Wema ndo alisababisha akamrudisha ulayani, alikuwa ameshakwenda na maji. Wasema kwamba leo ndo nimenunua Kasim sister yangu, nilikuwa sijui kama alishawahi kufungwa gerezani, naombeni mnisamee. Wanasema kama yupo Masi huyu jamani, hajui chochote. Wanasema kwamba du, yani wewe unaongelea Harmonize. Harmonize hana mchango wowote kwa Kajala Masanja zaidi ya hiyo renji. Lakini Wema Sepetu mwanamke mwenzie alipambana akamtoa gerezani ambako alikuwa amehukumiwa miaka, ikabidi arudi ulayani na akabidi amchore tattoo mgongoni kwake kama kumbukumbu.
Katika maisha kuna watu na kuna mtu atakutendea wema, huo wema hauwezi kusahaulika. Wema Sepetu alimfanyia kitu kikubwa sana mwanadada Kajala Masanja, ndio maana mpaka leo hii bado anamkumbuka. Nasema kabisa hata kama mkigombana still wema unaokumbuka alichokutendea. Wema Sepetu alimfanyia vitu vikubwa sana Kajala Masanja, that's why hawezi kufuta hiyo tattoo. Nasema sababu hawezi kumsahau mtu aliyemsaidia, na hawajui na hawa sijui kama walikuwa hawatoani cheche za okay. Unasema kwamba kila kidonda kina historia yake, kwa hiyo mwacheni akae nayo, maana anakumbuka alichofanyiwa na mwanadada Wema Sepetu kitambo sana. That's why hiyo tattoo ameamua kuiweka. Wanasema kwamba afute nyota. Wanasema kwamba jamani, mwacheni hiyo tattoo aishi nayo, kwa sababu alichofanyiwa na mwanadada Wema Sepetu ni kikubwa sana. Mimi nakumbuka kipindi hicho urafiki wao ulikuwa hauna mfano, walipendana sana na Wema Sepetu aliposikia ndugu yake rafiki yake Kajala amepelekwa gerezani na alikuwa na pesa kipindi hicho, ni Wema kweli. Kipindi hicho alikuwa ni Wema kweli, jina kama lote na pesa alikuwepo nazo, akaenda kumtoa gerezani. Kuanzia hapo Kajala akamthamini, sema tamaa zake tu za kijinga na yeye zikapelekea urafiki ukafa, kwa sababu inasemekana alitaka kutembea na mpenzi wa Wema Sepetu, Wema Sepetu akachukia. Ndio mpaka leo hii unaona ushikaji upo kama haupo. Wanasema kwamba hasa kwa nini afute wakati ni tatuu ya rafiki yake, shoga yake, mwacheni tu aishi nayo, maana wametoka mbali sana. Mimi kwanza nilikuwa napenda sana urafiki wao Kajala pamoja na Wema Sepetu, walikuwa wanapendana alafu walikuwa peace kweli kweli. Yani achana na urafiki wa sasa, kipindi hicho ulikuwa ni urafiki kweli, yani wanaishi vizuri, wanapendana kweli kweli. Lakini ni swala la muda tu, yote yalipita na sasa hivi kila mmoja ana maisha yake. Wanasema kwamba hawezi kuifuta hiyo tattoo kwa sababu ina historia kubwa sana. Hawezi kuifuta hiyo tattoo kwa sababu ina historia kubwa mno na wametoka mbali sana, wametoka mbali Wema Sepetu pamoja na Kajala Masanja. Kwa hiyo sio leo wakufute, hawezi kufuta tattoo hata siku na moja. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini sisi tupatana nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye tukia makengele unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa umejihakikishia kabisa kupata video zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Naitwa Kelly, ni Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me kwa info nyingi zaidi. Ciao.